Wakenya wengine walipokuwa wakielekea uwanjani Kasarani, wafuasi wa NASA ilikuwa guu moja guu pili hadi uwanjani Jacaranda. Lakini walipofika, uwanja wa Jacaranda ulikuwa umezingirwa na mamia ya maafisa wa polisi ambao hawakutaka yeyote yule kuingia uwanjani humo. Lakini wafuasi wa NASA hawakusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Makabiliano yakaanza. Katika eneo la Donholm, wafuasi wa NASA walichoma vibanda na hata kufunga barabara kuu inayounganisha eneo hilo na barabara ya Thika. Mwendo wa saa 7 hivi, maafisa wa polisi walilazimika kuelekea katika barabara ya Mnyanja, ambapo wafuasi wa NASA waliokuwa wamejawa na hamaki walichoma duka moja na eneo la burudani. Isitoshe, gari moja lililokuwa limeegeshwa hapo likasalia jivu. Hapa ndipo kinara wa NASA Raila Odinga alipanga kupitia kuelekea Jacaranda, na sasa hakukaliki, hakupitiki, milio ya risasi kitanda hewani. Muda mfupi baadaye, msafara wa kinara wa NASA Raila Odinga ulijitokeza, huku wafuasi wake waliokuwa wamejificha wakijitokeza kumlaki. Punde si punde, kitumbua kikaingia mchanga. Makabiliano yakaanza, ikawa mguu ni ponye, huku viongozi waliokuwa wameandamana na Raila Odinga wakilazimika kurejea katika magari yao wakihofia usalama wao. Polisi nao wakitumia nguvu kutawanya msafara wa NASA ambao ulikuwa uendelee na safari yake ya kuelekea uwanjani Jacaranda. Watu kadhaa walijeruhiwa katika makabiliano hayo, huku wengine wakikamatwa na polisi wakidaiwa kusababisha utovu wa usalama katika eneo hilo. Huku hayo yakijiri Nairobi, barabara za mji wa Kisumu zilisalia mahame. Baada ya kukabiliana na maafisa wa usalama kwa zaidi ya saa 7 na mkutano wao uliopangwa kufanyika uwanjani Jacaranda kutibuka, muungano wa NASA umesema kwamba safari ya Canaan bado inaendelea na siku ya tarehe 12 Disemba basi ndipo wananasa watakuwa wakivuka mto Jordan. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.